Ni mwendo wa takriban kilomita 6 kutoka Kahama Stand ambao kuelekea kwenye mgodi unaojulikana kama Mwemi ndani ya mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Kahama, ambapo Joy Gospel TV tulipata nafasi ya kutembelea kwenye mgodi huo kufahamu mambo mengi mbalimbali yanayoendelea katika mgodi huo. Lakini hapa tulipata nafasi ya kupiga stori na Papushka, ambapo hapa anatuhadisia kuhusiana na taarifa au stori zinazoendelea huko mitaani kuhusiana na masuala mazima ya ushirikina ambayo yanaendelea kwenye migodi mbalimbali, hususan masuala mazima ya kutoana makafala na mengine mengi kuhusiana na ushirikina. Na hapa Papushka anatuelezea, huyu hapa tumsikilize.
Unajua masuala ya udi kwenye mgodi ni kawaida, lakini ushirikina sijui mtu kumtoa kafara, hilo jambo alipo. Mimi binafsi sijaliona kabisa. Sijui, lakini kila mtu ana ndagu yake. Kuna kitu kinaitwa ndagu. Kila mtu ana ndagu yake. Kwa hiyo sijajua wenzangu ndagu zao zipoje, lakini kumtoa mtu kafara, humu hayo mambo hayapo kabisa. Lakini masuala ya udi ni kawaida kwa sababu humu tunaishi kwa sababu ya Maimuna, si ndivyo jamani? Tunaishi kwa sababu ya Maimuna, kwa hiyo Maimuna mpe chake. Maimuna tunampa udi, yeye anatupa dhahabu. Kwa hiyo udi ni lazima kuwasha tukiwa katika maduara. Ni kawaida.
Kwa hiyo Maimuna atemi.
Anaweza akatema, lakini mpe chake kwa sababu ni mali yake. Unavyochukua dhahabu lazima umpe chakula chake, unampa udi na yeye anakupa dhahabu. Kwa hiyo ni swala la kawaida, ni lazima uwashe udi. Inawezekana labda ukawa uwashi udi ukawa kama unachimba choo tu labda. Kwa hiyo tunawasha udi kumfurahisha Maimuna atupe chakula chetu, si unajua?
Lakini kuna watu wamesema kwamba sio lazima uchinje chinje damu damu nini ziwepo mbuzi hivi kuku.
Damdamu hamna, labda damdamu hamna. Inategemea na ndagu yako. Kuna wengine wanachinja kuku, kuna wengine wanachinja ng'ombe. Kwa hiyo inategemea na ndagu yako wewe, kwamba ndagu yako ni kafara ya mtindo gani, ya mnyama gani, lakini sio binadamu. Kuku, labda mbuzi ni kawaida. Ni kawaida. Wengine njiwa. Humu ukiangalia ukitembea unaweza kuona watu wanafuga njiwa weupe, kuku, ni kawaida. Yaani vitu vizuri vizuri, Maimuna ndo anapenda hivyo.
Ya damu ya mtu hapana.
Damu ya mtu hamna. Damu ya mtu hamna kabisa.
Lakini na masuala mazima ya gesi gesi kwenye migodi humu watu kufa nayo iko vipi?
Gesi ipo, lakini tofauti na huu uchimbaji. Huu uchimbaji wa sesa mara nyingi gesi inakuwa ni ngumu sana kutokea, kupatikana kwa gesi. Lakini zile yale mashimo marefu ile ambayo yanaitwa longo, yale mara nyingi inatokeaga sana gesi. Na ukikutana na gesi ukiwa chini ya duara, yani kupona baba, hilo ni sahau, kwa sababu gesi ni mbaya. Ndio maana ukikuta mashimo makubwa wanakuwa wanapulizia hewa ili kuondoa ile gesi. Kwa hiyo gesi ni kawaida. Na gesi ni mbaya ikikukuta. Gesi haiwezi kukuacha salama kiukweli.
Na asilimia kubwa tunaona vijana. Kwa nini vijana wengi wamekimbilia huko na sio kwenye sehemu nyingine biashara ndogo ndogo hivyo? Kwa nini kwenye uchimbaji huko?
Blaza huku ukikutana na jiwe lenyewe Maimuna akitema unatoboa. Yaani huku unatoboa kabisa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi tumekuja huku, tumetoka mbali, tumekuja huku. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba tukija kupata, yani ukija kupata mara moja unapata mazima. Hakuna ile sijui mtaji wa huku ni mkubwa rafiki yangu, sio wa mia mia. Ukija ukitoboa yani ndani ya dakika moja mimi kuniona milioni 20 kawaida. Ukienda saizi utafurahi. Kwa hiyo ni kawaida yani. Unajua huku hii biashara ni tofauti na biashara nyingine. Ndio maana watu wengi sana wanakuja huku. Na sio kwamba watu wanaokuja huku labda hawana kazi. Hamna, watu wameacha mitaji yao huko, wameacha kazi zao, wamekuja huku. Kwa hiyo ni hatua tu za utafutaji. Ndio maana unakuta rika zote, kasoro watoto, vijana, wazee unawakuta huku. Na watu wamebarikiwa, watu wamejaliwa. Usione watu wamesimama simama hivi wako hapo tu hawaeleweki, lakini watu wana mitaji yao kupitia hii biashara ya dhahabu. Ni fursa kubwa ya vijana, watu wengi hawajui. Hata wasomi pia wanafanya sana hii biashara. Japo watu wanajua kwamba wanaofanya uchimbaji ni watu ambao hawajielewi, sio wasomi, hawajasoma nini, hamna. Humu kuna watu wana elimu zao kubwa, wanafanya hizi shughuli za uchimbaji.
Tukio gani ambalo uliwahi kulipitia huku mgodini afu ukasema da, kama biashara yenyewe ndio hii? Ningebaki kule kule yani.
Mimi bwana, siku ya kwanza kuingia kwenye duara ndefu ilikuwa sio poa. Jamaa aliniambia bwana, twende tuingie, twende kuna mzigo tukapige manyani wanaita. Tukaingia usiku mmoja hivi, au sio? Hilo duara lilikuta duara limetiririka, yani unajua, yani ile mistimu ya umeme hata 10. Nilishuka lile duara, yani nikifika kule chini, nilipofika kule chini tochi ikatoka kichwani ikaanguka. Ikaanguka, afu kulikuwa kuna maji. Alafu kila nikiita mwenzangu sielewi kaingia kwenye chimbo lingine, kwa sababu huko ndani unajua, huko ndani kuna maeneo unaweza ukaenda huku, unaweza ukaenda huku, yani kuna fonka zimefunguliwa nyingi. Kwa hiyo mimi tochi ikawa imepotea kule chini.
Kiingiza mikono nakuta maji. Kwa hiyo nikakosa nafasi hata ya kutoka, nikaita sana jamaa kuja, nikakaa. Kwa hiyo nilivyokaa pale chini nikajiuliza hapa nitatokaje, nikawa napapasa hivi lakini nashindwa kutoka. Yaani kama Mungu kuna linyani lingine likawa limekuja, yani kuna muuni mwingine naye alikuwa amekuja pale. Kamulika tochi akaniona, vipi wewe? Nikamwambia bwana mimi tochi yangu imepotea. Ah, wewe mbona unazingua? Kwa hiyo akanimulikia mimi ikabidi nitoke taratibu. Lakini hilo sitolisahau kwa sababu nilivyokaa kule jasho lilitoka, mikojo ilitoka. Yaani nilikuwa najihisi kama nipo dunia nyingine. Kwanza nilikuwa naona kabisa yani ndo basi siwezi kutoka. Lakini jamaa akanitoa, yule mshikaji akanitoa nini fresh nikatoka. Yaani hilo sitolisahau. Matukio ni mengi. Ni mengi sana ya ajabu. Kukutana na mijoka mikubwa huko ni kawaida. Ni matukio magumu sana kwa mtu ambaye hajazoea kukutana na mazingira kama hayo. Kwa hiyo yote tulishakutana nao, lakini Mungu mwenyewe ana bless. Unajua tena.